Sisi kama wajumbe tuko na wasiwasi kwa vile haya maneno sioni yakikamilika vile tunaambiwa na mdomo. Kwa vile mengi ambayo tunaambiwa ni ya mdomo, ya kwambia itafanyika hivi, itafanyika hivi, itafanyika hivi. La kushangaza ni ya kwamba tuko na wajumbe ambao hawawezi toa kasoro Serikali.
Serikali.
Wao ni kupiga makofi na kusema "Yes, have it." Huwezi sikia ne. Kwa nini? Kila mmoja ameonwa kando, hawana haja na mwananchi wa kawaida. Wao ni tumbo zao, wao ni kuhakikisha ya kwamba mambo yao iko sawa sawa. Lakini waambie ya kwamba masiku yanayoyoma tu watakutana na yule Wanjiku wamemdanganya miaka 2 3 ambayo inaja, na haitakuwa rahisi kwao.
Na pia uliibua swala la ajira, lakini swala linasalia, je, ndio tutapata ajira kwenye ujenzi wa nyumba za bei nafuu, lakini tuna madaktari, tuna walimu, tuna wanahabari kama mimi. Je, wote sisi tutaenda kwenye ujenzi? Labda Calvin ujibu kabla mheshimiwa ajibu.
Unajua mambo ya kuhusisha ama kuhakikisha kupeana ajira, Haswa ilikuwa ina mpango yao ilikuwa ni ina target vijana.
Ajira.
Vijana wale ambao pengine hawakuwa na kazi kirasmi. Alright?
Kuna vijana pia ambao wako hawana kazi kirasmi lakini wameenda shule.
Lakini wameenda shule.
Hawana.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Unapata kwamba kuna, because kwa asilimia kubwa sana ya wale ambao tuko nao hapa nchini Kenya ni vijana wale ambao pengine wengine wameenda shule, wamehitimu vizuri, wako na cheti zao, okay, lakini kupata kazi imekuwa shida. Kuna wale pia ambao walifanya uamuzi ya kwamba hawataki kwenda shule, lakini wasipokuwa engaged, basi ndio mambo ya criminalities na insecurities bado zinaongezeka.
Ndio.
Sasa hiyo ndio serikali walikuwa wanataka ku bridge. Lakini ile process ya kuifanya ndio sasa inakuwa question in the process. Kwa sababu kama unataka kuajiri vijana wale ambao hawana kazi, sustainability iko namna gani ya the entire process? Kwa sababu ile changamoto sasa tumeanza kuona hapa polepole, na maybe pengine tukifika miaka 5 tutakuja kusema ya kwamba Chichi na tulikuwa na haya mazungumzo kwa TV47, eh? How do we sustain the process? Kwa sababu huwezi ukasustain the process kwa kujenga manyumba. Ndio kuna vijana ambao pengine watapata kazi pale, na nimeona hiyo ndani ya hiyo sheria wanasema ya kwamba kama zile nyumba zinajengwa pale, wale ambao wanafanya ujenzi lazima wahakikishe ya kwamba zile materials ambazo wanatumia, iko ndani ya hii sheria nimeiona, wale ambao wana zile materials wanatumia zitoke hapo, na wale vijana ambao pengine wanapatiwa kazi pia wawe ni vijana ambao wanatoka hapo. Lakini kilicho muhimu sana kwangu ni ndio wanatatua shida ya sahi, lakini shida ambayo tuko nayo is a long term problem which requires a long term solution. And solution ile ambayo serikali wangeweka ya kwanza ni kwanza kutrain hawa vijana. Kuna zile bricks ambazo zinatumiwa, watrain hawa kama plant operators kwanza, watrain hawa wajue kutengeneza zile bricks. Unaona? Kutengeneza zile bricks in a way ya kwamba mjengo ikianza ni zile bricks ambazo hawa vijana wametengeneza ndio zitatumiwa papa hapa. Leo hii kama tunasema ni materials, hizo bricks kama Nakuru County hakuna zile bricks ambazo zinataka kutumiwa ama zitatumiwa kwa kujenga hizi manyumba. Inamaanisha kwamba either tutaenda Nyandarua kuzichukua huko ama tuende kama ziko Kisumu County ziende zichukuliwe huko, na hizo ndio material tunasema ya kwamba zichukuliwe hapa. So sustainability, okay? Now, young people, what they also need to do ni kuhakikisha kwamba vijana hawa ambao wanatakikana wahusishwe katika haya mambo wamekuwa registered. You register them, ndio unajua ya kwamba ukisha register hawa watatekeleza mambo ya plant operation. Hawa watatengeneza mambo ya bricks. Lakini pia hawa vijana kuna zile government funds ambazo ziko hapa. We are looking for sustainability, long term sustainability. Kuna zile funds ambazo ziko. Kuna ofisi ya Women Rep, kuna fund inaitwa NGAAF, National Government Affirmative Action Fund. Kuna ofisi ya youth, tuko na Uwezo Fund. Tuko na Women Enterprise Fund. Tuko na Disability Fund. Hizi funds zote ziletwe kwa hawa waungwana ambao wamekuwa registered kwa social services, ndio vijana wachukue hizi pesa waende wafanye income generating activities wao wenyewe. Kwa sababu affordable housing iko hapa, lakini kesho itakuwa imeisha. Hawa vijana wataenda wapi? Unakumbuka kile ambacho kilifanyika na Kazi Mtaani?
Ndio.
Vijana wengi sana waliokuwa kwa Kazi Mtaani waliambiwa sasa hii Kazi Mtaani sasa haitakuwa. It was a political process, of course.
Serikali moja ilikuwa na Kazi Mtaani, serikali ya pili ikakuja wakasema ya kwamba sasa hii ilianzwa na Wajef. Sasa na mimi sipendi Wajef sana, na kwa sababu simpendi, sasa wacha ile programu yake pia ifanye nini?
Ikufe.
Ikufe.
So ikawa sasa mambo ya insecurity imeanza kuongezeka.
Ndio.